Jambo hili kubwa ni jambo kubwa la kumwombea dua kiongozi wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu, Sheikh Ahmad Zubeir. Jambo hili ni jambo zuri, lipo kisheria na tunaamini dua zote hizi tunazomwombea Sheikh Ahmad Zubeir na mashekhe wengine na wazazi wetu na Waislamu wote zinafika na hazina mashaka yoyote. Tuna wajibu mkubwa Waislamu wa Dodoma, na nilitegemea tutakuwa wengi sana. Tuna wajibu na tuna deni kwa Sheikh Ahmad Zubeir, deni ambalo hatuelewi tunaanza kulilipia wapi, kwa kazi kubwa aliyoifanya Sheikh Ahmad Zubeir katika mkoa wa Dodoma tokea alipokuja miaka ya 80, 81 hadi kuondoka kwake takriban ilikuwa mwaka 2022 kama sitokosea, 2022 ukichukua mpaka 81 ni miaka mingi sana. Sisi Waislamu wa Dodoma tumepata faida kubwa sana kwa ujio wa Sheikh kuja hapa Dodoma. Ukweli alitufungua macho na kututoa pale ambapo tulipokuwa, kutufikisha hapa ambapo leo tupo. Naamini kabisa wengi wetu tumenufaika sana na ilmu ya Sheikh Ahmad Zubeir na malezi ya Sheikh Ahmad Zubeir. Kwetu sisi Sheikh alikuwa ni shekhe wa kutufundisha, lakini alikuwa ni baba wa kutulea. Tumepata ilmu nyingi kutoka kwake na tumepata malezi bora kutoka kwake. Kikubwa juu yetu, pamoja na kuchukua ilmu aliyotusomesha, japo hatukuichukua yote. Mimi nawaambia kabisa, hatukuchukua ilmu yote kwa shekhe. Ameondoka shekhe, ikiwa sisi huenda tumechukua robo ya ilmu, robo, hata nusu mimi sisemi, kwa sababu Sheikh Ahmad alikuwa ni mwana wa chuoni, na ukitaka kumjua ni mwana wa chuoni, kana wanawavyuoni wakueleze habari za ilmu ya Sheikh Ahmad Zubeir. Ukikaa peke yako huwezi kujua, lakini kakae na watu waliosoma wanaomuelewa Sheikh Ahmad, watakwambia Dodoma mlikuwa na shekhe. Lakini pamoja na kuchukua hicho kichache kutoka kwake, wasia wangu sana tuchukue tabia zake, tuchukue tabia zake, lakini tuchukue wasia sana wa maneno yake ambayo alikuwa sana akiagiza na akihusia tukae hivyo na tuishi hivyo. Sisi wenyewe kwa wenyewe tukae hivyo, na sisi tukae na watu hivyo. Na mimi nasema tukae na watu kama Sheikh Ahmad Zubeir alivyokaa na watu, kama tunamfahamu alivyokaa na watu, na sisi tujitahidi kukaa na watu kama alivyokaa yeye mwenyewe Sheikh Ahmad Zubeir. Hakujikweza kwa ilmu yake, bali alikuwa akiwafata watu.
Sheikh Ahmad alikuwa akiwafata watu, hakusubiri watu wamfate yeye. Alikuwa akiwaheshimu watu kwa heshima haswa, sio heshima ya uongo uongo. Alikuwa hapendi vurugu vurugu, fitna fitna. Alikuwa akipenda mahusiano mema. Hivyo tunapokuwa katika dua za kumwombea Sheikh Ahmad Zubeir, na huu ni wajibu kwetu na si hiari kwa yale aliyotufanyia, tujitahidi kumuenzi shekhe kwa kufata namna shekhe alivyoishi na watu. Lakini niwashukuru sana wale wote ambao wanakumbuka kumwombea dua Sheikh Ahmad Zubeir, na niwashukuru wote ambao wakati mwingine hufunga safari haswa kwenda Tanga katika dua ya Sheikh Ahmad Zubeir na kuzuru pale ambapo amezikwa Sheikh. Lakini vile vile nimshukuru sana Sheikh Yahya kwa kuandaa leo dua maalum kwa ajili ya Sheikh Ahmad Zubeir na kuhudhuriwa dua hii na wanafunzi wengi wa Sheikh Ahmad Zubeir. Nikisema wanafunzi, sio wale tu waliokuwa wanashika vitabu, hata wazee wa msikiti wa Nunge walikuwa ni wanafunzi kwa Sheikh Ahmad Zubeir, hawa kina Mzee Dachi. Waumini wa msikiti wa Nunge walikuwa ni wanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir. Lakini leo nathubutu kusema na Waislamu wote wa Dodoma walikuwa ni wanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir. Maimamu walikuwa ni wanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubeir. Lakini kwa nafasi kubwa kabisa nimshukuru Mama Atiya kwa kuhudhuria katika dua hii ya Sheikh Ahmad Zubeir, kuonyesha namna gani imetupa nguvu katika kumuenzi na kumkumbuka Sheikh Ahmad Zubeir. Sheikh amefanya kazi kubwa kama nilivyosema, na sote tumeiona na tumeijua. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa sadaqatil jariya aliyoiacha katika mkoa wa Dodoma, ambayo inaendelea na yeye anaendelea kupata malipo yake. Na huu ndio msingi mzuri wa kuacha katika ulimwengu, kama anavyosema Nabii Muhammad, anapoondoka mtu hakuna kinachomfaa zaidi ya mambo matatu. Moja katika hilo ni sadaka yenye kuendelea. Sheikh ameacha sadaka yenye kuendelea kwa sababu ameacha ilmu, na ameacha ilmu yuntafau bihi. Yote mawili yapo. Ameacha sadaka ya kuendelea, ilmu aliyotoa, na ameacha ilmu ambayo yuntafau bihi, watu wanaendelea kunufaika na ilmu. Kwa hivyo sisi tuliosoma kwa shekhe tuendeleze thawabu hizi za ilmu ambayo yuntafau bihi, inawanufaisha watu. Tukiwa na ilmu ambayo sio ya kuwanufaisha watu, bali ni kuwaletea migogoro watu, tutakuwa hatujamuenzi Sheikh Ahmad Zubeir. Sheikh Ahmad ameacha sadaka ya ilmu itakayowanufaisha watu, kama ilmu yeye mwenyewe ambapo alipokuwa hai ilivyounufaisha umma. Na kama nilivyosema, katika sisi wote asije mtu akasema eti mimi nimechukua ilmu ya Sheikh Ahmad Zubeir.
Wallahi, kama kuna kuchukua ni robo, na kuna wengine hata robo sisi hatukufikia. Sheikh Ahmad Zuberi kaondoka na elimu yake, lakini tuliomuona na tuliokaa naye tujitahidi kufata mwenendo alioishi Sheikh Ahmad. Hilo ndio kubwa, siku zote nasisitiza. Tukifanya hivyo tutafanikiwa kama alivyofanikiwa Sheikh Ahmad. Tusipoiga tabia za Sheikh Ahmad tutafeli. Sheikh Ahmad hakujikweza. Sheikh Ahmad hakujikweza kwa ukubwa. Sheikh Ahmad hakujikweza kwa ilmu, japokuwa alikuwa ni mwana wa chuoni kweli kweli, lakini hakujikweza kwa watu kwa ilmu, kwamba mimi nimesoma kuliko fulani, sijamsikia. Sijui nyinyi kina Yahya kama mlimsikia kwamba mimi nimesoma kuliko huyu, sijamsikia. Na wala hakuwadharau watu wote. Nyinyi wazee mko hapa, kina mzee Dachi, niseme hakumdharau mtu, bali alikuwa ni mtu unaweza kumkuta kwa watu mpaka wakati mwingine unashangaa, ilikuwa watu ndo wamfanyie yeye vile yeye anawafanyia watu.
Sallu ala nabi.
Ilikuwa watu ndio wamfanyie taadhima ile shekhe, lakini shekhe ndo.